Akasema mbona huyu ananichanganya sasa? Anasema ni mwana wa Mungu, miujiza anatenda ya mikate kwa watu wengine, lakini mbona yeye alisikia njaa? Amen. Kwa hiyo cha muhimu sana, unapokana mtumishi wa Mungu, jiwekee kumbukumbu yako kichwani. Mimi naonekana babangu ya kiroho Apostle Joachim Peter Kimanza. Nikiwa niko naye, kuna wakati tunaongea, kuna wakati anasema ananipenda sana. Kuna wakati tunaongea naye, baadaye anaweza kaongea jambo akataka hata tugonge mikono. Yaani kipindi nagonga huko naweka kumbukumbu. Amen. Kwamba hata kama nimegonga naye mkono, lakini huyu ni mtu ambaye Mungu anatoa taarifa au analeta mambo yanisaidie mimi. Kwa hiyo niweke kumbukumbu kwamba huyu ni baba, nimheshimu vile vile, niongee naye vile vile, hata kama tumeongea nini, hata kama tumefanya kitu gani, hata kama amecheka na mimi, hata kama amejichukulia kama yuko sawa na mimi. Kuna wakati mtu anajishusha anakaa kwenye level yako ili aweze kwenda na wewe sawa sawa, ili aweze kusaidia kwa kiwango kile kidogo ambacho kipo. Usisahau kukumbuka hapo kwamba alibalance tu tukae na mimi kwa amani. Alikaa kwenye level hii ili anionyeshe upendo, ili aweze kunishika mkono, aweze kunikumbatia, nipate amani, kwa sababu nimekosa amani duniani, nipate amani kanisani. Usisahau hiyo level. Wakati unasahau hiyo level, ukaja kuona na yeye anasikiaga njaa, na yeye anakulaga. Alafu kuna siku akakuaga akamwambia naenda toilet, sasa nabii wa Bwana ameenda chooni.